Maisha ni safari ambayo ni lazima usafiri bila kujali changamoto kama vile chakula, maradhi, makazi na vitu vingine ambavyo vinaweza vikakukosesha amani. Changamoto kwenye maisha zipo nyingi sana na kila mtu anapitia changamoto yake. Hivi kuna mtu ambaye anaweza akatoa maana kamili ya maisha? Nadhani maisha yamebeba maana nyingi sana. Leo tunakupa simulizi ya mama ambaye anafanya juu chini ili ahakikishe mwanaye anapona tatizo lake la uvimbe ambalo lipo kwenye jicho la kushoto. Watu walishawahi kusema kwamba upendo wa kweli ni ule ambao upo katikati ya mama na mtoto. Mama huyu hakika anasumbuka ili mwanaye aweze kusimama kwa hali inayofurahisha. Mama huyu anashindwa hata kutaja jina lake, lakini kwa machungu makali na maumivu anataja jina lake ambalo ni Odeta. Baba wa mtoto alishawahi kuwakimbia baada tu ya yeye kupata mtoto huyo, na baba huyo hafikiri chochote kuhusiana na mtoto wala hafikiri chochote kuhusiana na mke wake. Mwanzoni mtoto huyu alizaliwa akiwa vizuri tu na picha zake zinaonesha kama mrembo sana ambaye anaonekana kwenye television kabla mambo yote hayakubadilika. Kuna siku binti huyu aliamka na akaanza kulia kwa maumivu makali sana pamoja na machungu, huku akisema kwamba jicho lake linauma kwa upande wa kushoto. Baada ya hapo, mama yake alimchukua na kumpeleka hospitali, na hivyo mama yake alikusanya michango kutoka kwa ndugu zake pamoja na marafiki ili aweze kumpeleka katika hospitali ambayo inapatikana mjini, kwani katika hospitali ya kijijini haikuwezekana. Baada ya kufika kwenye hospitali ambayo inapatikana mjini, madaktari walifanya uchunguzi na waligundua kwamba mshipa unaounganisha jicho la kushoto pamoja na ubongo ulikuwa umeharibika au umepata tatizo, na hivyo iligundulika kwamba shida hiyo ni kansa. Ilikuwa ni ngumu sana kwa madaktari kumshawishi mama wa mtoto huyu kwamba jicho la mtoto linatakiwa kuondolewa. Kwa maumivu makali ambayo mtoto huyu anapitia na mateso ambayo amekuwa akiyapata kutokana na ugonjwa huu, mama wa mtoto alikubaliana na suala la kwamba jicho la mtoto liondolewe, na hivyo jicho la mtoto liliondolewa. Hii ni picha ya mtoto kabla hajafanyiwa upasuaji, na hii ndiyo picha ya mtoto baada ya kufanyiwa upasuaji. Madaktari walimwambia huenda mtoto huyu angeendelea vizuri, lakini haikuwezekana. Mama yake anasema katika sehemu ya kushoto ya kichwa cha mtoto huyu, yaani chini ya jicho, sehemu ndogo ya mfupa iliweza kutolewa, sehemu ya jino pamoja na taya, na hivyo mtoto huyu anasumbuka sana kutafuna chakula huku akiwa ana maumivu makali. Madaktari walimwambia mama huyu kwamba kama baada ya upasuaji jicho hilo litavimba au sehemu ya kushoto ya kichwa hicho itavimba, basi warudi hospitali. Ilikuwa ni muda mfupi sana baada ya kutoka hospitali pale ambapo mtoto huyu alikuwa akilia kwa majonzi, akiwa anaumia sana kwa kilio ambacho kinaumiza, akisema kwamba anasumbuka. Baada ya hapo wakarudi katika hospitali ambayo walifanyiwa upasuaji mwanzoni, lakini madaktari walimhamisha mama huyu pamoja na mtoto na wakasema waende katika hospitali nyingine.
Lakini hali ilizidi kuwa mbaya, kwani mtoto huyu alikuwa anazidi kuhamishwa kutoka kijijini kwenda mjini, kutoka kwenye hospitali za binafsi kwenda kwenye hospitali za umma. Bado tatizo kwa mtoto lilikuwa ni kubwa, na hata hivyo mama anaumia jinsi mwanaye alivyopoteza jicho lake. Mama wa mtoto anaumia sana pale ambapo anawaona watoto wengine wakiwa wanafurahi, wakiwa wanacheza, huku akiwa anajiuliza ni kwa nini haitokei kwa mwanaye ambaye anasumbuka na kuteseka. Lakini mama wa mtoto anaumia akikumbuka jinsi mume wake alivyomkimbia na kumwacha yeye akiwa anateseka na mtoto huyo. Utafikiri mtoto huyo alimpata peke yake. Katika hospitali ambayo mwanaye alifanyiwa upasuaji, walimwambia kwamba aende katika hospitali ya viwango vya juu zaidi, na hapo ndipo akagundua kwamba hana pesa ambayo itamsaidia yeye aweze kumsaidia mwanaye aweze kupona, na hii ndiyo ilianza kumkatisha tamaa. Baada ya hapo, mama wa mtoto alirudi nyumbani, lakini aliambiwa aende katika hospitali ya wilaya nyingine akachunguze tatizo hilo ambalo limejirudia tena. Alivyokwenda hospitali, madaktari walifanya uchunguzi na kuangalia tatizo lile na wakagundua kwamba kansa hiyo imejijenga mara mbili, yani imekuwa mara mbili. Baada ya hapo, mama huyo alianza kulia bila kikomo, akimuomba daktari amsaidie mtoto huyo kwa hali yoyote ili aweze kupona kwa maumivu makali. Daktari alijibu na kusema kwamba hawawezi kutibu ugonjwa ambao ulishatibiwa na umerudi mara mbili, na hivyo ambacho wangeweza kumshauri ni kwamba wamchukue mtoto huyo na wampeleke katika hospitali ambazo zipo nje ya nchi hiyo. Hivyo mtoto huyu akarudi nyumbani pamoja na mama yake, huku baba wa mtoto akiwa hafikirii chochote kuhusiana na mtoto huyo wala familia hiyo. Baada ya hapo, mama huyu akawa anazunguka kutoka katika hospitali moja kwenda kwenye hospitali nyingine bila kupata mafanikio yoyote yale. Na ikumbukwe ya kwamba mama huyu hana kazi, alikuwa anamtegemea mume wake ili aweze kupeleka chochote ambacho angekipata kwa ajili ya familia. Na kwa wakati huu mtoto anashindwa kupumua, anapitia maumivu makali, anahisi dunia yote ipo kinyume na yeye, hasikii sauti yoyote ile ambayo anaweza kuisikia yeye ni sauti ya kilio cha mwanaye ambaye anateseka na maradhi haya ya kansa. Mpaka muda huu amezunguka kwa miaka miwili akiwa anatafuta kumtibu mwanaye, na sasa ameshindwa kuvumilia, hisi mwanaye anaweza kafariki muda wowote kuanzia sasa. Haya ni maumivu ambayo anayapitia mama huyu wa mtoto huyu. Mama huyu anatamani siku moja baba wa mtoto aweze kurudi ili waweze kushirikiana kumsaidia mtoto wao ambao walimpata kwa pamoja, kwani hadi sasa mama huyu anaumia sana na kwa maumivu makali, muda wote anashinda analia. Kweli maisha, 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 maisha yana maana tofauti. Unaweza ukahisi kwamba wewe una maisha magumu, lakini ukisikiliza mambo ambayo yanawakumba watu wengine, ndipo utagundua kwamba shida yako ni ndogo. Furahi leo, kwani huwezi ukaijua kesho yako. Usijinyime furaha yako, kwani kesho inaweza ikabadilika na ikawa ni huzuni ambayo ni ngumu sana kufutika. Maisha na yake ya kipekee sana, na ndiyo maana tuna raha. Usiwe chanzo cha mwingine kukosa furaha, kwani huwezi ukajua wewe utaikosaje furaha yako na itakuwaje.
Hii ni Billionaire TV, tunakutakia wakati mwema.